Mwenyekiti wa muungano wa KNCCI kaunti ya Busia, Silvanus Abungu, ameelezea kusikitika kwa taifa la Uganda linatenga sehemu za biashara mpakani ili hali hamna lolote linaendelea upande wa Kenya. Akiongea mjini Busia wakati wa mkutano ulioleta pamoja viongozi kutoka kaunti wanachama katika muungano wa LREB, Abungu amesema kwa hivi karibuni Wakenya watakuwa wakinunua bidhaa mingi kutoka Uganda na kulemaza biashara hapa nchini.
Kivuka mpaka wa Busia upande wa Uganda, serikali kuu ya Uganda imechukua buffer zone kilomita 23 kutoka Busia, mpaka wa Busia mpaka Malaba. Wameweka waya sengenge mpaka huko, wana create vitu zinaitwa industrial parks. That means kwa miaka ijayo 10 biashara ya kutoka Kenya kwenda Uganda itakuja kudidimia, na kiwango ya ile vitu tunatoa Uganda itakuja kupanda sana in the next 10 years. So lazima governor wa Busia, governor wa Bungoma, governors wa Lake Region Economic Bloc wawe macho sana, sababu pande ile ya Uganda ni biashara inabadilika sasa. Vitu zitaanza kutoka Uganda zikiingia Kenya kwa wingi sana tusipojipanga sahi.
Katibu wa muungano huo kanda kaskazini mwa bonde la Ufa, Martin Waliaula, amesema kuwa wataendelea kupigania ujenzi wa vituo vya kupakua na kupakia mizigo katika miji ya Busia, Malaba na sehemu ya Suamu kaunti ya Trans Nzoia ili kuboresha biashara mpakani.
Tunapoongea triport, we are talking about Busia, Malaba, Suam border. Sisi Trans Nzoia pia tuna Suam border ambayo ina triport ambayo we are fighting for it. Of course yetu inakuwa established, but kitu ambacho tunataka kusema kwamba we don't want to give up. And vile umesikia, yes, Uganda ukienda Mbale, ukienda Uganda the other side, wamedevelop more parks ready for markets na to manufacture more product walete upande yetu. Na sisi tusipokuwa tayari pia upande yetu, utakuta kwamba sisi tutabaki nyuma na sisi tutakuwa mambo ya uchumi itarudi chini.
Aidha, wafanyabiashara hao wamesema kuwa watajihusisha kikamilifu katika siasa ili kuhakikisha kuwa wananchi wanachagua viongozi waadilifu hasa magavana.
Na hii ni wakati mzimu wa siasa. Na wakati ya siasa pia sisi, na vile ndugu yangu amesema, chairman wetu amesema, we don't want to say that we want to step aside ama to watch from the fence. Tumesema kwamba wakati huu vile vile sisi kama wafanyabiashara lazima tuangazie policy manifesto ya governors, kwa sababu we are talking about the governors who are coming in, member of parliament, MCAs. We want them to be very focused and we want to read their manifesto, that if we elect wrong people with poor policies, when they go there, you will realize that the money that come on devolved system is not serving the people.
Mara mingi wanasiasa wamechukua our space, ndio wanaongelea maneno ya biashara, lakini sasa tumesema kutoka leo sisi wenyewe maneno ya biashara itakuwa ni sisi tutatue maneno na tupeleke mbele.
Hata hivyo, wametoa changamoto kwa idara ya usalama kukabiliana na viongozi wa kisiasa ambao huenda akazua vurugu kisha kuvuruga mazingira ya kibiashara.
Lakini wanabiashara sisi hatuna haja na siasa, tuna haja na biashara ya watu wetu kwa sababu Kenya National Chamber of Commerce ina represent watu wote wanabiashara. So tunataka environment iliyo nzuri. Tumeongea na county commissioners au ma county commissioners wote ya kwamba tunataka wakati huu security iwe ya hali ya juu kwa kila county. Wakati ya furugu, wanasiasa wakileta furugu, unajua biashara yetu ndiyo inaharibika.
Kwa sasa ni changamoto kwa serikali kuweka mikakati kuhusisha wafanyabiashara na kuboresha mazingira ya kibiashara ili kuhakikisha kwamba sekta ya biashara katika kaunti husika inanawiri. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran zaidi mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Tuelekee Mombasa ambapo serikali ya